Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ikhwatul a'izza wadhuyuf alkiram, sasa hivi tunaingia katika sehemu ya pili katika daura hii alilmiya, na kama mlivyopata faida na ndivyo tunatarajia kwa wale ambao wametangulia katika mashekh, pia sasa hivi tutamkaribisha ustadhi wetu miongoni mwa mashekh ambao watatoa muhadhara hapa mbele yenu na nyinyi muweze kufaidika kutokana na elimu ambazo wako nazo, ambaye ni Ustadh Sheikh Rajab Khamis Ndaro. Mada ambaye ataitoa ni atasfiya wa tarbiya, kama mlivyoona katika karatasi zenu. Kabla sijamwambia aje rasmi, nakumbusha tena, mko na vitabu ambavyo mko navyo hapo mikononi, mko na kalamu, mmeketi kusikiza darasa na kupata faida. Lazima vitabu vifanye kazi. Kitabu ni cha kwako, na vitabu havijakuja kwa idadi ya watu wanaopita hapo mlangoni. Vitabu ni zaidi ya idadi ya watu ambao watahudhuria. Ukiandika kitabu kikajaa, kitakuja kingine hapo hapo ulipo. Wewe unyanyue mkono useme kitabu kimejaa, utaletewa kingine. Umeandika kalamu, wino umeisha, au labda kalamu imekuwa na tatizo yote, wewe sema nahitaji kalamu nyingine, utaletewa kalamu hapo hapo ulipo. Almuhim uweze kupata faida katika darasa ambazo zitatolewa hapa inshallah. Nataraji mmenielewa vizuri. Kwa sasa hivi ninamkaribisha Ustadhi Rajab Khamis Ndaro, falyatafaddal mashkuran wa majur.
Rajab bin Said.
Maalish. Sheikh Rajab ibn Said Ndaro, falyatafaddal mashkur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna khayral kalami kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Maashara al-ikhwa, ni katika jumla ya furaha kubwa kabisa kuwa na multaka hii kwa ajili ya kuelimishana mengi na kukumbushana mengi katika Uislamu wetu. Maudhui ambayo kwamba nitaizungumzia biidhnillahi alkarim ni maudhui ya tasfia na tarbia. Kwa hiyo tasfia ya kwanza tunaisema ni kwamba mimi jina langu kwanza naitwa Rajab Said Ndaro, wala sio Rajab Khamis. Kwa hiyo hiyo ni tasfia ya kwanza tunaifanya. Tayib ya ikhwa, tukiwa katika maudhui hii ambayo ni maudhui asas ya kimsingi mno katika tarika yetu tulionayo Kabla sijaingia katika maudhui hii, mimi nasema ni katika jumla ya yale magari ambayo huwa yanakunywa maji sana. Kwa hiyo hapa mimi siendi bila kunywa maji hapa. Hapa sijaona maji hapa. Gari langu halendi kabisa hapa. Tayib. Ya ikhwa, atasfiya wa tarbiya. Maudhui hii maana yake nini? Jazakumullahu khairan. Atasfiya ni kusafisha, na neno tarbia ni kulea au malezi. Kwa hiyo maudhui yetu biidhnillah, kadiri ya wakati na Mungu atakavyotufungulia, tutaangalia masala ya atasfia ambayo ni kusafisha, na atarbia kulea au malezi yanayotakikana katika tarika yetu ya manhaji salafi saleh. Kwa nini tasfia na hekima ya tasfia nini? Taban, sisi tunapokuwa tuko katika manhaji hii ya kisunna, manhaji salafu saleh, manhaji hii lazima kwanza tujisafishe nafsi zetu na yale ambayo kwamba yameganda katika nafsi hizi, halafu baadaye ndio tuingie katika hatua ya pili ambayo ni hatua ya tarbia. Kwa hiyo hatua ya kwanza nitakayoianza ambayo ni ya tasfia, tunaangalia kwanza katika Qur'ani tukufu Suratul Baqara aya 256, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika jumla ya aya ile, tasoma mahallu shahid, akisema faman yakfuru bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa. Allah anasema mwenye kumkufuru taghut na kamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa, basi huyo ameshikamana na kamba madhubuti, la mfisama laha, haikatiki kamba hiyo, haina kukatika kamba hiyo. Wallahu samiun alim, na Allah ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Sasa aya hii ambayo ni ya 256 katika Suratul Baqara, ndani yake tunajifunza kwamba ili mtu awe Muislamu wa kweli, kwanza la budda an yatajarrada minashirkiyati, lazima ajiweke mbali na aina za ushirikina zote, na ile ndiyo tasfia, ajisafishe na aina mbalimbali za shirki ambazo kwamba zipo katika dunia hii, sawa iwe shiriki kubwa au iwe shiriki ndogo, ahakikishe anajisafisha, kwa sababu shirki ni uchafu, uchafu ambao sheitani ndiye aliyeuleta kwa wanadamu. Sasa uchafu huu lazima mtu ajitakase kutokana na uchafu huu. Kisha anapokuwa amejitakasa na uchafu huu, wayu'min billah, na akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana akashikamana na imani kikamilifu anavyotakikana, basi akitekeleza masharti haya mawili ndiyo natija, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo ameshikamana na kamba madhubuti ambayo imefasiriwa kama alivyofasiri ulama usalaf kwamba huwa alislam, ndiyo Uislamu sahihi, au wengine wakatafsiri kwamba huwa alquran, na yote muaddahu mawahid, inafikisha katika lengo moja. Sasa hapa tunakuta kwamba kabla ya imani kuingia lazima mtu ajisafishe kutokana na kufuriyati na shirkiyati. Kwa hiyo kabla ya yeye kuwa muumini hakuna namna nyingine, Lazima ajisafishe kutokana na uchafu mbalimbali wa ushirikina na kufuru mbalimbali. Sasa hiyo ni mfano katika Qur'ani Allah alivyotuonyesha kwamba kuna umuhimu wa tasfia, kujitakasa, kujisafisha kwanza. La budda an yusafia al-insanu nafsahu qabla an yuzayyinaha. Mwanadamu anapotaka kujipamba lazima kwanza ajinadhifishe, awe nadhifu kwanza, ndiyo baadaye ajipambe. Kwa maana yeye ahakikishe kwamba anakoga vizuri, anasafika. Baada ya kuoga vizuri, kuwa msafi, ndiyo pale anajipamba kwa mavazi mazuri, anajitia manukato na anapendeza. Lakini lau tutachukua mtu ambaye, au lau mwanadamu katika hali ya uchafu, pengine siku mbili au siku tatu hajaoga, mchafu kweli kweli, katika hali ile ya uchafu, pengine ni makanika anatoka zake huko gereji amejaa magirisi na nini, alafu atafutiwe nguo nzuri au atafute nguo yake nzuri avae, halafu achukue manukato ajipulizie. Je, mtu huyu atafaidika kiupande gani katika pambo alilolivaa? Hawezi kufaidika na pambo lile. Ikiwa ni nguo, ataonekana yule bwana amevaa nguo nzuri, lakini hebu muangalie mwenyewe yukoje. Usiangalie ile nguo, muangalie mwenyewe yukoje. Huyu bwana amejitia manukato, ndo kabisa manukato yana balaa. Mtu unanuka makwapa, alafu hapo apopulizie perfume, itatokea harufu hapo isiyoeleweka, itwa harufu gani? Chafu kweli kweli, hasa harufu ambayo mtu akiulizwa anakosa kupata tafsiri, kwa sababu kuna mchanganyiko maalumu hapo kati ya majasho alafu na harufu ya perfume vimekutana pamoja. Hii ndio inakuwa natija. Sasa ili mtu usafi wake, ili mtu pambo lake liwe zuri, lazima kwanza ajinadhifishe, awe nadhifu katika mwili wake kisawasawa, ndio atafute mapambo ya nguo ambayo ni ya kumrembesha, ni ya kumpamba, na upande wa mapafyumu ajipulizie. Hapo mtu kama huyu atahesabiwa kwamba yuko katika pambo la kisawasawa. Sasa Uislamu unamtaka Muislamu kwa jumla katika aya hii ajinasue kutokana na nini? Na shirkiyati na kufuriyati. Ndio ile la ilaha illa Allah. Kwanza tasfia ndio ile la ilaha, hakuna mola wa haki apasaye kuabudiwa kwa haki. Unakana. Wakati unakana, tusafi almu'taqada albatila, unausafisha, unaisafisha ile itikadi chafu kuhusu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huu ni mfano mmoja wapo kuonyesha kwamba maudhui ya tasfia ina umuhimu mkubwa mno, kwa sababu mtu bila ya kufanya tasfia hawezi kuwa Muislamu. Kinyume cha hivyo atakuwa mshirikina mfano, na mshirikina huyu moja kwa moja ni mtu ambaye haisabiki kwamba ni Muislamu wa kisawasawa, bidhati anapokuwa shiriki yake ni kubwa. Sasa maudhui ya tasfia ni uti wa mgongo wa Uislamu kwa jumla, na ni uti wa mgongo wa sunna hala khaswa hususan. Bila ya kupatikana tasfia, basi moja kwa moja haiwezekani kupatikana muongozo ambao ni sahihi. Sasa hili la tasfia tumelipata katika aya ya kwanza hii na aya nyingine ambayo kwamba inaonyesha maudhui hii ya tasfia ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Yeye Allah katika jumla ya neema zake kubwa kwa waja wake ni kwamba amewatumilizia, amewatumia mtume katika wao anayewasomea aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala na anawatakasa, wayuzakihim, na anawatakasa.
Kwa nini? Kutokana na shirikiyati. Anawatakasa kutokana na tabia chafu ambazo za kijahilia, katika kufuru mbalimbali na ada za kijahilia mbalimbali. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika jukumu lake kubwa kwamba anawatakasa watu kutokana na uchafu mbalimbali, sawa uwe wa itikadi au wa akhlaqi au ni upande wa sulukiyati, mfumo na mwelekeo. Wanahakikisha kwamba watu wanasafika kutokana na uchafu mbalimbali kama huo na mwingineo. Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa kwamba ndugu zangu Waislamu, kuna umuhimu ambao kila mmoja anatakiwa ili awe mwana sunna barabara, kwa sababu sunna ndio Uislamu sahihi, lazima azingatie kujisafisha, azingatie kuanzia yeye mwenyewe kama tutakavyoona katika hatua hizi za tasfia na tarbia. Na upande wa maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaipata hadithi ya Ibrahim bin Abdurrahman Al-Adhari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu yanfuna anhu tahrif al-ghalina wa intihal al-mubtilin wa ta'wil al-jahilin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno yake mazito, yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu, wataibeba elimu hii. Yahmilu hadha al-ilma, wataibeba elimu hii, min kulli khalafin uduluhu, katika kila pote linalokuja baada ya hapo, watakaobeba elimu hiyo ni wale ambao kwamba uduluhu ni waadilifu. Waadilifu ndio watakaobeba elimu hii. Yanfuna anhu tahrifa alghalin wa intihala almubtilin, wakiitumia elimu hii kuhakikisha kwamba wanasafisha taharifa alghalina, kuharibu kulikoharibiwa na wale alghalina wenye kuvuka mipaka, wa intihala almubtilin, na vile vile zile ada na mila na mafuhumi ambazo kwamba amekuja nazo na ahlul batil, wa ta'wil aljahilin, na vile vile tafsiri za wajinga ambazo zimetiwa katika dini na hali ya kuwa hazimo. Rawahu al-Imam al-Baihaqi fi al-Kubra. Hadithi hii amepokea al-Imam Abu Bakar al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra, na vile vile al-Imam Abu Bakar al-Ajurri katika kitabu chake Aziz ash-Sharia, na vile vile al-Imam Ibn Battah al-Ukbari katika kitabu chake Al-Ibana, na wengineo wengi katika jumla waliopokea hadithi hii. Na katika walioisahihisha mmoja wapo ni al-Imam Abu Umar Yusuf bin Abdullah ibn Abdul Barri rahimahullah rahmatan wasi'a, akasema kwamba hadithi hii ni sahih. Na mwingineyo ni al-Imamu al-Qustulani ambaye amesema hadithi hii imethibiti katika daraja ya hasan. Na vile vile mwingine aliyothibitisha hilo ni al-Imam al-Muhaddith Sadiq Hassan Khan rahimahumullah jami'an, Allah warehemu wote, wakaelezea kwamba hadithi hii ni hadithi thabiti, na wengineo walioisahihisha hadithi hii. Kwa hiyo hadithi hii ni hadithi ambayo kwamba ni thabit, na tutaangalia wanazuoni walivyosherehesha. Mmojawapo katika hao ikiwa ni al-Imam Sadiq Hassan Khan, asema maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema yahmilu hadha al-ilma, wataibeba elimu hii, yani ilma alkitabi was sunna, inakusudiwa elimu ya kitabu cha Allah ambayo ni Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, Wale wanaobeba elimu hii iliyokusudiwa hapa ni elimu ya kitabu wa sunna, kwa maana elimu ya dini, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi iliyo katika Sahihi al-Bukhari na vinginevyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi kutoka sahaba Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, yufaqihuhu fid din, anayependelewa khairi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah humjalia akamfundisha dini yake, akamfundisha Uislamu wake. Kwa hiyo elimu iliyokusudiwa hapa ni elimu ya Uislamu, ya kufahamu kitabu cha Allah kihakika na kufahamu hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu cha Allah ikiwa ni Qur'an, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba huwa mauthira anin nabii sallallahu alaihi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn, ni yale yaliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au maudhifa, wengine akatumia lafdhi hii katika maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake na takriri yake, kukiri kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya kidini aliyofanyiwa mbele yake na maswahaba wake. Kwa hiyo elimu iliyokusudiwa ni elimu ya kitabu cha Allah ambayo ni Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yahmiluhu min kulli jamaa atia ba'da salafi ahlul adli minhum arrauna lahu, watakaoibeba elimu hii ni wale waadilifu katika watu, wale ndio wapokezi wa elimu hii ya kubeba amana hii ya mirathi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, elimu ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kuelewa maneno ya Allah vizuri, sio mtu anabakia kuyasoma juu juu, aelewe aya kwa kina, mradi wa Allah subhanahu wa ta'ala na faida zilizopo katika aya moja baada ya nyingine. Ndiyo maana katika jumla ya sifatu ahli sunna wal jamaa ni kwamba hum man tamassaku bil kitabi was sunna ala fahmi wa tatbiqi salafi hadhihi al umma, ni wale walioshikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama zilivyofahamika na kutekelezwa na wabora wa umma huu waliotangulia ambao ni maswahaba watabiuna lahum biihsan, na waliowafuata hao maswahaba kwa wema. Kwa hiyo hao ndio wanaobeba elimu ya kitabu na sunna. Wengineo ahlul bid'a ni watu wa kuchagua, ni watu wa kuchukua baadhi ya mambo na wakaacha mengineyo. Wametokea wengine wanajiita Qur'aniyina, eti wanafuata Qur'ani tu, hawana haja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa kadhiban wazuran wa buhtana, kiurongo na uzushi tu, kwa sababu mtu hawezi kufuata Qur'ani alafu wakati huo mmoja akakataa hadithi za Mtume, kwa sababu hadithi za Mtume zimeungwa mkono ni wahi na zimeungwa mkono na aya ambazo ziko wazi katika Qur'ani. Kwa hivyo ahli sunna ndio wanaoshikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunaposema sunna za Mtume, wao ndio wanazichukua zote na kuzifanyia kazi inavyotakikana. Ama sahibul bid'a ambao sio katika masalaf, anachagua katika aya au anachagua hadithi ambayo anaweza akaipondoa akaibadilisha maana yake ili yafiki matamanio yake. Ndio ahlul bid'a walivyo. Ahlu sunna wal jamaa, masalaf, tarika yao ni kwamba wanaangalia katika Qur'an na hadithi, kisha wanafanya istimbat, wanachimbua pale, wanapata misingi na ndo misingi ile wanapita juu yake. Lakini ahlul bid'a katika sifa zao ni kwamba wao hutunga misingi yao na asasi zao wakaziweka.
Sasa wakishamaliza wakasema sasa tutafute aya ambayo itaunga mkono haya yetu, tutafute hadithi ambayo itaunga mkono haya yetu. Kwa hiyo sasa ikiwa kuna hadithi mbili katika mlango ule na moja iko hivi, moja inafafanua zaidi, lakini ile inayofafanua zaidi yaonekana itawagonga katika mambo yao, wanaiweka kando, wanachukua hii hadithi ambayo ni mujmal, imekuja kwa jumla jumla, alafu wanasema hii ndiyo inaunga mkono katika kadhia zetu. Kwa hiyo akasema kwamba ndiyo ambao kwamba wale waadilifu ndio watakobeba elimu ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama maneno yake Mtume aliposema yanfuna anhu tahrifa alghalina ay taghyira almutajawizina anil haddi fi amri din, maana yake ni kwamba yanfuna anhu, wanaondosha kutokana na Uislamu tahrifa alghalina, kupondoa walikokuja nao wale ambao kwamba ni wenye kuvuka mipaka. Anasema taghyira almutajawizina anil haddi, mabadiliko ya wale waliovuka mipaka fi amri dini, katika jambo la Uislamu, kwa sababu Uislamu ni dini ya wastani. Uislamu ni dini ambayo kwamba ni ya uadilifu. Allah anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hivyo ndio ilivyo, tumewajalia nyinyi ni umma ambao kwamba wasata. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masalafu saleh wakafasiri kwamba almuradu bilwasatiyya huna aladlu, ummatan wasata. Ulama usalaf wakafikiana kabisa kwamba ay udula, waadilifu. Kwa hiyo ule uadilifu ndio Uislamu umejengewa katika uadilifu. Wala wasatia hapa uliokusudiwa hapa sio ule wanaodai baadhi ya watu wakasema kwamba Uislamu ni dini ya kati na kati. Kwa hiyo maadamu Uislamu ni dini ya kati na kati, ikiwa masala wanazuoni wametofautiana, mmoja amesema ni haramu, mwingine akasema ni sunna, mwingine akasema ni makuruhu, itabidi tuangalie kauli ya kati na kati. Ndio Uislamu unavyotufunza. Hamna hapo, huo si Uislamu unavyofundisha. Uislamu katika masala ya khilafia, masala yenye utata, unatakiwa uangalie dalili iko wapi yenye nguvu katika masala yale, pasi na kujali kwamba dalili ile itakuwa inaunga mkono masala ambayo yana tashaddud, yana mkazo zaidi kuliko mengine. Mfano, katika masala mamoja unaweza ukashangaa wanazuoni wengine wanasema ni mubaha, wengine wasema ni sunna, wengine wasema ni faradhi, wengine wasema ni haramu. Yani kawa ni ajabu kabisa. Yani mwingine huyu anasema ni faradhi, yule mwingine anasema ni mubaha, mwingine anasema ni sunna katika masala mamoja. Au masala mamoja mwingine anasema mubaha, mwingine anasema makruhu, mwingine anasema ni haramu. Sasa hapa sio kwamba tunaangalia wastani, tunaangalia kauli ya kati na kati. La, masala yanakwenda kwa msingi wa nini? Wa hoja. Kwa sababu Uislamu ni dini ya uadilifu. Ukiona kuna mahali Uislamu umekaza, bimuqabil dhalika hunaka takhfif fi makani thani, uelewe kuna sehemu nyingine ambayo kwamba kuna takhfif. Kwa hivyo Uislamu umejengewa katika msingi ambao ni madhubuti na waajabu kabisa. Lakini kawaida ya binadamu alivyo, huwa mara nyingi kuenda na uadilifu ambao unatakiwa ni jambo azizi sana kwa mtu. Matokeo yake ni kwamba imma an yakuna minal ghalina au an yakuna minal mukassirina. Ima mwanadamu awe katika wenye kuvuka mpaka katika kukaza mambo ambayo hayahitajiki kukazwa, au awe katika walegevu, mwenye kulegeza mahali ambapo natakiwa ukaze. Hii ndio rahisi kwa binadamu. Ama kuwa kati na kati ni kitu azizi sana, chahitaji mujahadatu nafsi wal bia. Anahitajika binadamu apigane na nafsi yake na apigane na mazingira aliyonayo, kwa sababu kuna vita vikali vya kinafsi, kuna vita vya kimazingira. Vyote hivi katika jumla ya vita vinavyomkabili mwanadamu na anatakiwa apate ushindi. Kwa hiyo hapa akasema almutajawizina anil haddi fi amri din wa tahrif tabdilu alhaqi bil batil Bitaghyiri ma fi lafdhi au fi lmaana. Neno tahrif lina maana ya kubadilisha haki kwa batil, na kubadilisha lafdhi kwa kubadilisha lafdhi au kubadilisha maana ukaleta maana ambayo sio. Ima mtu analeta lafdhi ambayo lafdhi ile anakuwa ameacha iliyo bora au ameacha inayotakikana, au mtu kama huyo analeta maana ambayo kwamba maana ile siyo iliyokusudiwa katika munasaba ule. Hii ndiyo maana ya yanfuna anhu tahrif alghalina. Kisha lafdhi wa intihala almubtilin, anasema ay yadfauna kadhiba ahli albatil, wale waadilifu katika ummati Muhammad ambao kwamba wako katika manhaji salaf ni wale ambao kwamba wanaurudi urongo wa wale ambao kwamba wanazua na kusingizia katika Uislamu mambo ambayo hayapo, wakausingizia Uislamu mambo hayapo katika Uislamu. Anasema yadfauna kadhiba ahli albatil, wanarudisha, wanaupinga na kupiga vita urongo wa watu wa batil. Sababu watu wa batil tangia zamani wana tabia ya kutumia aya au hadithi mahali ambapo sipo kabisa, mahali ambapo sipo. Hii ni kawaida ya watu wa batil. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapa wasaa, amewabana kisawasawa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alipoondoka Mtume wakaachiwa warathatul anbiya yutabi'unahum bidiqa, wanawafuata kwa kina wale ahlul batil na kuwafanyia raddi katika kila batil ambayo kwamba wanaizua. Allah alipoteremsha aya inayosema innakum wama ta'buduna min dunillah hasabu jahannama antum laha waridun, nyinyi na mnavyoviabudu, anawaambia makafiri, mtakuwa nyote ni kuni za jahannam tu mnateketea huko. Baadhi ya makafiri walimfuata Mtume wakamwambia khalas, basi bwana, kwa mujibu wa maneno uliokuja nayo ina maana hata Isa pia ataadhibiwa, maanake Isa ameabudiwa pia. Sasa tutakubali vipi wakati huo mnasema Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na wakati huo huo nyinyi mnasema kwamba atakuwa ni mwenye kuchomwa? Mambo haya ni vipi? Kwa hiyo ilipoteremshwa aya, baadhi ya makafiri katika Mayahudi wakasema kad ubida ibn Maryam, ameabudiwa Nabii Isa bin Maryam. Sasa kwa mujibu wa maneno yako ina maana Nabii Isa pia ataingia motoni. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kubatilisha madai ya wale ya yule kafiri na wenziwe. Akasema innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun, wale ambao kwamba wametangulia kwa wema kwetu sisi, kwa maana wakawa wema kikweli kweli, wao watakuwa mbali kabisa na moto, kuonyesha kwamba Nabii Isa yeye alikuwa ni mwema na hakuna namna yoyote ya kwamba yeye awe ni katika ahlun nar, katika jumla ya watu wa motoni. Hakuna namna hiyo. Expire, mwache awape tu, alafu baadaye utamuita kando umwambie, bwana, mbona watu wa dawa na zime expire? Mambo gani haya bwana, usifanye tena hivi siku nyingine. Lakini wale watu washachukua dawa wamekwenda kutumia, utakuwa umewanusuru wale watu au utakuwa umewaangamiza? Hasa leo kuna ganzi, kuna watu wengi katika watu wa sunna maal asafi shadidi wana ganzi. Yaani anapenda sunna mashallah, lakini yeye sunna yake sijui tuite sunna poa, sijui tuite sunna gani. Yaani yeye anasema bwana, mimi sitaki bwana, sitaki. Mimi mambo yetu kumjibu mtu, mimi sitaki bwana. Mwache bwana. Qul kullu ya'malu ala shakilati. Kad alima kullu unasi mashrabahum. Waache tu bwana, kila mmoja anajua msimamo wake. La, hapa mtu anakuwa ameacha wajibu mkubwa sana, na huyu anakuwa ameacha wadhifa katika wadhifa wa anbiya kama tutakavyoona katika ufafanuzi zaidi. Kwa hiyo mtu anatakiwa awe na tabia ya jur'a, fil haqi, awe ana ushujaa katika haki. La yakhafu fillahi lawmata laim, asiogope katika kutekeleza haki ya Allah lawama ya mwenye kulaumu, asiogope. Kinyume cha hivyo haiwezekani. Wajua dawa zingine, tiba zingine huwa zina madhara, lakini kwa sababu tiba inabidi mgonjwa avumilie yale madhara. Wewe saa zingine unaweza kupewa dozi ya malaria, domo likabadilika likawa huna testi kabisa. Sasa ina maana dawa zile utaziacha kwa sababu ya kwamba zimekupotezea shahia, zimekupotezea testi ya chakula. Huwezi ukaziacha kwa sababu unajua pale ndo njia ya tiba yako. Kwa hiyo lazima uvumilie machungu wakati mwingine. Au mfano mtu yeye ana jipu, jipu lile lataka kukamuliwa, alafu yeye hataki kuumia, asema bwana wewe tafuta namna nyingine bwana, jipu hili litoke usaha, lakini mimi nisiumie bwana, mambo ukamuliwa kamuliwa haya hapana. Hivi kweli huyu si atakuwa analeta tatizo huyu? Ni mpaka avumilie. Yule tabibu anakuja au yule anayelipasua jipu lile analipasua na analikamua sawa sawa. Akiwa huyu hawezi kuvumilia, ashikwe huku na huku. Ikiwa yeye aona atajiuma, atiwe kijiti kwenye mdomo, aume kijiti, lakini jipu likamuliwe ndio apate tiba yake. Sasa hii ni aina ya tiba. Usitarajie tiba kwamba ziko upande mmoja tu, la, saa zingine zinafungamana na maumivu. Sasa raddul batil lazima saa zingine, kuna wakati mwingine hekima inakuwa ni lazima umpige radi pale pale yule aliyoleta na aliyokuja na urongo, ili watu wafahamu haki iko wapi. Kinyume cha hivyo, ukimwacha kiondoka, alafu ukipiga radi, kwanza wale waliokuwepo wengine hawapo. Ili kasoro ya kwanza kubwa sana. Alafu kasoro ya pili, wale watu pia hawatokuamini. Wengine wasema amemgoja akaondoka, alafu ndo eti anamjibu. Mbona hakuthubutu alipokuwepo? Mbona hakuthubutu? Watu wengine bwana, amemwacha mwenzio mpaka ameondoka, subutu. Hebu angejaribu kumjibu akaona cha mtema kuni kilichompata. Kwa hiyo tayari wewe unaonekana jabana, unaonekana muoga. Watu wanakosa imani na ile radi yako unaoifanya. Kwa hiyo haya katika jumla ya mambo ambayo takiwa tuyazingatie, tuwe na tabia ya kutetea haki. Mtu amekuja na bid'a, anaelezea mambo ya bid'a, tunamsawazisha, tunamweka sawa, ili ifahamike na mwingine asifanye nini, asirudi katika kasoro ile ambayo kwamba ameifanya yule. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye mimbari siku ya Ijumaa, anatoa miongozo kwa waumini. Mara ghafla ameingia swahaba amekaa. Mtume kakatiza mawaidha, akamuuliza, asalaita ya fulani, umeswali? Yule sahaba wake akasema hapana. Akasema qum farka rak'atayn, kaambia simama uswali rakaa mbili. Kwa nini? Kwa sababu lile pale alilolifanya huenda mwingine naye akaiga mfano ule. Sasa ili kwa ajili ya kutoa mafunzo kakatiza hutuba, karekebisha kwanza mushkeli. Sasa hii ni katika sifa za ulama na mutamasikuna bimanhaji salafi saleh. Lakini ahlul bid'a bwana, millatuhum wahida. Ahlul bid'a mila yao ni mimoja. Ndio maana kuna mmoja katika aliyekuwa mwalimu wangu zamani, nikaja nikakutana naye baada ya siku nyingi. Wakati alipokuwa mwalimu wangu mimi nilikuwa mtu wa twarika, Baadaye nilipokuja kukutana naye kanambia, vipi umefikia wapi katika kusoma kwako? Nikamuelezea. Baada ya mazungumzo kiasi akanambia, bwana, mimi nakupa wasia, nisikiza sana wasia wangu. Wewe chagua njia yoyote, twarika yoyote, fuata. Ukitaka kuwa tablighi fuata, ukitaka kuwa katika Hizbu Tahariri fuata, lakini nakutahadharisha na kundi moja tu. Hili ndo kundi baya katika dunia na ndilo naloharibu moja wa Waislamu duniani. Ambia lipi? Iyaka walwahabia, tahadhari na mawahabi.
Hawa mawahabi ndio kundi linalosababisha Waislamu dunia nzima hawaungani. Haya maneno aliyosema kwamba mawahabi ahli sunna wal jamaa salafiyuna ndio wanasababisha kwamba Waislamu wasiungane duniani, ni kweli haya maneno. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu wasiokuwa kama salaf wako na batili na wanataka kuiunganisha batili yao iwe umbrella moja. Hawa ahlul haqi wako katikati, wanatembeza upanga, wanakata tu. Sasa kila wakijaribu kuungaunga wale jamaa wanatembeza upanga, si kawaida. Kwa hiyo hakuna umoja wa batili unaopatikana duniani. Na lao ingekuwa si hivyo, watu wangeshikamana wakawa na umoja wa batili. Lakini Mtume ashahidi kitambo, la tazalu taifatu min ummati dhahirina ala alhaqi la yadhurruhum man khadhalahum hatta ya'tiya amrullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam bainisha kwamba wakati wowote litabakia kuwepo pote katika umma wangu limeshikamana na haki, halidhuriwi na yoyote mwenye kulipiga vita. Hawa wengine waliobakia na ahlul batil na wanaungana. Ndio maana unakuta masufi mtu mmoja unakuta amechukua bai'a ya twarika Nakshabandia, huyo mmoja amechukua bai'a ya twarika Tijania, huyo mmoja amechukua bai'a ya twarika Diobandia, huyo mmoja amechukua bai'a ya turuku zaidi ya sita, na amepokea kwa ahlu tariqa na ana sanadi kamili kwamba nimechukua bai'a ya tariqa fulani kutoka kwa shekhe fulani, naye kutoka kwa shekhe fulani, naye kutoka kwa shekhe fulani, mpaka ila sahibi tariqa, mpaka kwa mwenye tariqa. Kwa hiyo huyo mmoja anakuwa ni marji wa tariqa zaidi ya tano za kibida, kwa sababu wote lao ni moja, hawakosoani. Huyu akipita hapa, yule apita hapa, kwa sababu akimgusa mwenziwe naye atapigwa radi kwa hilo hilo. Ndiyo maana wale ahlul bid'a kule walipowapinga mashia kwamba kwa nini nyinyi mnasema ashhadu anna aliya waliyullah, hii hakuna kabisa. Akaambiwa na nyinyi kwa nini mnasema mnaleta inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii katika adhana, hili pia hakuna. Kwa hiyo ikawa tayari ngoma droba. Ukileta na sisi tunakupiga, namna utakavyokuja na sisi tunakukabili. Wakanyamazishwa. Kwa hiyo ahlul bid'a hakuna namna ya kumkosoa mwenziwe, kwa sababu wote millatuhum wahida. Sasa hili ahlul haqi peke yake ndo taifa. Na wallahi ndugu zangu Waislamu, mimi kitu ninachowaambia ni kwamba taifa hii iko katika mtihani mkubwa, kwa sababu ni taifa ndogo sana kama utakavyoona. Anasema al-Imam Muhammad bin Sirin rahimahullah, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Anasema al-Imam Muhammad bin Sirin at-Tabi'i huyu rahimahullah, hakika elimu hii ya dini ni dini yenu, angalieni elimu hii mwaichukua kutoka kwa nani. Hakika elimu hii, inna hadha al-ilma dinun, hakika elimu hii ya Qur'ani na hadith ni dini. Fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, angalieni vizuri mwapokea dini yenu kutoka kwa nani. Haya maneno ya Imamu Muhammad bin Sirin amepokea Imam Muslim katika muqaddimati sahihihi, muqaddima wa kitabu chake Sahihi Muslim. Hii yatuonyesha ndugu zangu Waislamu kwamba kuna umuhimu wa tasfia katika mazingira tulionayo leo. Katika matatizo yaliyopo, unaweza kukuta msikiti waambiwa eti ni msikiti wa sunna, nasema waambiwa, lakini mara unakuta matablighi wako hapo hapo, ahlul bid'a nao wana siku zao nao. Sasa huu kweli wa mambo haujafaa kuitwa msikiti wa kisunna. Au unakuta mtu ni sunni lakini mara naye anajipenyeza na kwenda kwa ahlul batil. Naenda sinaenda kutoa mawaidha tu bwana. Akifika kule anazungumza mawaidha yale ya kijumla jumla yale.
Jua mawaidha kijumla jumla, sidiki sidiki, basi wazungumza ukweli kijumla jumla tu, unazungumza amana kijumla jumla tu. Basi pale jamaa wanafurahi kabisa. Ukipigwa swali unalipangua. Wallahi swali hilo liko nje ya maudhui. Kwa nini? Kwa sababu jamaa wanataka kukupeleka katika mahali shahidi. Maana kitu ambacho kwamba twasema ni kwamba ahlul batil la yakhafuna fi batilihim, watu wa batil hawaogopi katika batili yao. Indahum jur'a ala albatil, wana ushujaa katika batili yao. Ahlul batil siku zote ni mashujaa. Ahlul haqi ajabu, kwa nini waogope? Wewe angalia, utaingia kwenye gari lakini mtu anafungua mziki anakuona wewe ni shekhe, wala hajali wala nini, anafungua mziki tena anaongezea, anaanza kuyumba kulia kushoto, kuonyesha kwamba yeye naam yatamattau bimaana alkalima, yani yeye anastarehe kikweli kweli, hasa yuko katika batil lakini ana ushujaa. Lakini ahlul haqi leo nakuta wengi wana nini? Wana ganzi. Yani ile haki yake anakubali kwamba katika haki, lakini amepatwa na ganzi. Ukimwambia taharak, hebu chukua hatua, hebu subiri kidogo, wajua utakiwa hekima yake, subiri kidogo, subiri kidogo. Yani kama mtu mwenye ganzi mwambie nuka twende, hebu subiri bwana, subiri. Anaupiga piga mguu ule, kwa maana hawezi kuenuka. Kwa sababu ya nini? Shubahati, shubahati, utatanishi ambao unaenezwa na ahlul batil. Wala haula wala quwwata illa billah, na kunyamazia mambo ambayo hayafai kunyamaziwa. Anasema yadhubuna ta'wilahum alladhi awwaluhu min ghairi ilmin wa fahmin lilayati wal ahadithi wa sarafuhu an dhahirihi. Ahlul haqi lazima watetee, huu Sadiq Hassan Khan watetee tafsiri ya urongo ambayo imeletwa, sikubali, watete na waiondoshe tafsiri ile ya batil ambayo imeletwa na wapotevu na fahamu ya kimakosa katika aya na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo amezitoa katika dhahiri yake na kupeleka katika maana ambazo sizo. Anasema Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, la budda an nabda bitasfiya wa tarbiya wa ayu harakatin la taqumu ala hadha al-asas la faidata minha itlaqa. Asema Sheikh al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah katika muhadhara wake aliotoa katika tasfiya wa tarbiya, asema la budda an nabda bitasfiya, lazima kwanza tuanze na kusafisha mazingira, kusafisha Uislamu wetu, wa tarbia, na kulea malezi sawa sawa ya kimanhaji ya salafi saleh. Lazima tuanzie hapa. Min huna nantaliqu, kuanzia hapa ndo tunapoanzia. Anasema wa ayu harakatin la taqumu ala hadha al-asas, wa ayu haraka, na haraka yoyote ya kutaka mabadiliko, la taqumu ala hadha al-asas, ambayo haijengewi katika msingi huu, la faidata minha itlaqa, haraka hii haina faida yoyote itakayopatikana. Hakuna faida ya kikweli itakayopatikana katika haraka hii. Kwa nini? Kwa sababu haraka ile itakuwa inakusanya vibovu na vizuri vinachanganywa katika mahali pamoja. Sasa natija itakuwa vipi? Haiwezekani, kwa sababu tasfia tumesema ni kusafisha, na tumesema tumeonyesha ushahidi katika Qur'ani kwamba Uislamu wenyewe umejengewa katika tasfia, na inapokosekana nukta hii basi haiwezekani kupatikana faida. Sasa leo tunatakiwa sisi tuwe na tabia kama alivyosema Sheikh hapa, katika haraka yoyote kwanza unalidurusu jambo alafu unafanya tasfia, kwa maana unalisafisha na mambo ambayo kwamba hayapo pale. Haraka yoyote lazima ijengewe katika msingi huu. Na Ahlul Bid'a wanapiga vita sana swala hili. Kwa sababu gani? Ahlul Bid'a wanasema kwamba tukianza mambo haya tutatenganisha watu. Tutatenganisha watu.
Sisi tunataka tupate watu, tupate kampani kubwa. Sasa leo tukianza mambo ya kukosoa kosoa hapa, tutakosa wafuasi. Kwa hiyo kwanza tuwakusanye, tuwe kitu kimoja, alafu matatizo yetu madogo madogo tutayamaliza tu. Hayo matatizo madogo madogo hayo. Mtu anafanya makosa ya kiakida, asema billahi wa rasuli, na hapa kwa Mungu na mtume. Wewe unasema dogo hilo? Gari imepata pancha, mtume simama, mtume simama. Wewe waliona dogo hilo, mtume simama, asimame ili aje azuie gari sianguke, sio? La haula wala quwwata illa billah. Gari ishashindwa kusimama, mwambia mtume asimame. Tayib, asimame aje azuie gari sianguke. Wallahi leo utamuuliza mtu swala dogo tu alofanya hivyo, hebu niambie bwana, nilikuwa naomba kidogo kupata faida. Ulikuwa unataka mtume asimame kutoka wapi na afanye kazi gani? Hii alitakachofuatia hapo ni mihasira tu ya mkizi hapo. Mambo gani hapo? Wewe unaleta swali gani sasa? Kwani wewe uelewi maana mtume simama ni nini? Basi unieleweshe, unipe faida bwana. Maana mtume simama. Kumbe ndio nyinyi tunawatafuta mbali, tunazungumzia mbali, kumbe watu wenyewe tuko nao hapa. Nyinyi kazi yenu kukosoa tu. Hamna lolote mnalofanya nyinyi, kukosoa tu. Sasa Mungu kwanza ametufundisha twarika hiyo. Sasa unakuta tatizo hili ni kubwa. Leo mambo makubwa katika matatizo, lakini ahlul bid'a wanakuambia najma'u thumma nusafi wa nurabbi, eti tukusanye kusanye. Ndugu zangu Waislamu, tuache tofauti zetu ndogo ndogo. Kwa hiyo mtu anashindwa kuieleza sunna, au mtu akienda akionekana ni mtu wa sunna anachaguliwa maudhui ambayo sio ya sunna, eti asizungumzie mambo ya sunna. Lakini wewe asalafiyul murru, salafi yule mchungu, sio salafi poa. Salafi poa ni yule ambaye saa zingine ana kidogo anaungaunga kidogo, lakini yule salafi mchungu, mtie popote, lazima atazungumzia sunna. Wewe ukimwambia shekhe, njoo tutafsirie Qur'ani tu hapa, hiyo Qur'ani si ndio yenyewe hiyo? Ukimwambia shekhe, hebu tuelezee kidogo kuhusu fiqhi, ewi hiyo fiqhi ndio iko na uchafu mwingi sana ambao ulitiwa, ambao sio ataka kusafishwa katika hiyo fiqhi. Shekhe, njoo tupe darasa la tarehe na sera. Ewi huko kuna uchafu mwingi sana utakiwa usafishwe. Hakuna mahali ambapo eti atazungumza ili mradi ende na twarika ya kisunna, alafu asizungumzie akafanya tasfia, alafu ndo akafanya tarbia. Hakuna. Labda mwambie asizungumzie dini, aje azungumzie mambo ya biolojia, na huko huko pia hapo hapo atazungumzia biolojia, kisha hapo hapo ataleta aya na unga mkono na hadithi katika masala hayo. Ikiwa ile nadharia ya kibiolojia iliyo pale ni sahihi, lazima itakuwa inaungwa mkono na aya au na hadithi. Kwa hiyo hii ndio uhalisia ulivyo. Katika jumla waliozungumzia masala hayo ni shekhe huyu na maneno yake yako na faida kubwa sana. Mimi nimepewa tahdidi hapa na muhadhara huu nimeelezewa kwamba natakiwa ni uendeleze. Basi kwa sababu ya wakati ni ufupishie hapa. Haya yaliyosalia inshallah tunatarajia tuyafafanue na kuyachambua katika muhadhara ufuatao inshallah. Naktafi bihadha alqalil. Wabillahi tawfiq.
Bismillahirrahmanirrahim. Yani kuhusiana na maswali, ustadhi hapa kama ulivyoona kwamba darasa bado litaendelea. Sisi tulipendelea inshallah maswali yaandikwe. Darasa ambayo imetolewa sasa hivi, wewe andika swali katika darasa ambayo imetolewa sasa hivi. Tayeb. Lakini ghaya ijaba, yani mwisho wa kujibu swali hiyo ni mwisho wa darasa ikiwa inaisha. Ile darasa ambayo amepanga kutoa kwa muda wa siku mbili, siku akimaliza ndipo atapata nafasi nzuri ya kuweza kujibu hayo maswali inshallah. Tayeb. Naam, jazakallahu khair. Ustadhi, Mwenyezi Mungu akulipe kila la khair. Mimi nikiwa namaliza tu dakika kama moja au mbili, Na washukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipe kila la khair. Ninawakumbusha kwamba siku moja alikuwa ananifundisha ustadhi akiwa na wanafunzi wengine tulikuwa tunasoma kwake. Akatutajia kisa cha mtu kupata elimu bila kusoma kwa shekhe maalum. Yaani lazima elimu ambayo utakuwa nayo useme kwamba haya maneno mimi nimeyachukua kwa ustadhi fulani. Lazima uwe na uhakika huo. Na hiyo ndiyo faida ya kusoma kwa mtu maalum ambaye unamfahamu. Akataja maneno ya mashairi ambayo anasema man nala al-uluma min ghairi shaykhin adalla an as-sirati al-mustaqim wa taltabisu alayhi al-uluma hatta yakuna adalla min tawam al-hakim tasaddaqa al-banati ala ar-rijali yuridu bihi jannati an-na'im. Mwisho akasema waqala himaru tauma law ansafa ad-dahru kuntu arkabu lianni jahilun basit wa sahibi jahilun murakkabu. Anasema mwenye kuchukua elimu pasina na ustadhi maalum, sheikh maalum, adalla ani sirati almustaqim, hupotea njia ambayo ni ya sawa. Wataltabisu alayhi aluluma, na elimu ambazo amesoma soma hizi ambazo hazina mashekh maalum mpaka zinamchanganya, anakuwa amepotea kuliko hata Tawam al-Hakim. Kuna mtu alikuwa anaitwa Tawam al-Hakim. Tawam al-Hakim alifanya nini? Tasaddaqa albanati ala rijal. Yeye Mwenyezi Mungu alikuwa amemjalia na mabinti wengi sana. Sasa aliposikiza mihadhara juu juu, yani kasikia kwamba ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum, toeni sadaka kwa yale ambayo tumewaruzuku. Akajua kwamba na hawa wasichana ambao anawamiliki pia ni katika zile riziki amempa. Fatasaddaqahunna ala rijal, akawatoa sadaka kwa wanaume. Sasa siku moja alikuwa anapita sokoni, yuko juu ya punda. Katika mashairi wa kuna kumsemesha mnyama. Yule punda akasema, yani akazungumza akasema, lau ansafa daharu, lau kama zama zingefanya uadilifu, kuntu arkabu, na mimi ningetengewa wakati nikawa nampanda huyu ambaye ananipanda sasa hivi. Kwa sababu gani? Akasema lianni jahilun basit, kwa sababu mimi ni mjinga wa kawaida tu. Yani punda ni mjinga kwa sababu ukimbebesha mzigo hawezi ukasema mzigo huu ni mwingi, au kama ni vitabu punguza, toa vitabu vile weka kando, nitabeba hii peke yake. Lianni jahilun basit. Lakini wasahibi, lakini huyu ambaye amenipanda mimi jahilun murakkabu, ni mjinga ambaye double. Jazakumullahu khair. Inshallah tutaendelea kesho inshallah wakati ule wenyewe inshallah.